Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D, na leo ninaenda kukuonesha taarifa ya mitihani inavyofanyika. Tunaenda kutazama taarifa ya mitihani inavyofanyika. Ndani ya taarifa hii ambayo naenda kukuonesha leo, tutaanza kuona au naenda kukuonesha uchambuzi wa swali baada ya swali kwa maana ya mitihani ya taifa ya NECTA kwa kidato cha 4 hata cha 6. Lakini ndani ya uchambuzi wa swali kwa swali tutaenda kuona ni mwanafunzi gani amefanya vizuri swali hilo na ni mwanafunzi gani ambaye hakufanya vizuri. Kwa hiyo kupitia hii itakusaidia kujua ni kitu gani unatakiwa kukiepuka unapokuwa unafanya swali husika na ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye. Twende pamoja, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini pia usiskip. Twende pamoja ili uweze kujua hatua kwa hatua, maana tunaelekea katika kufanya mitihani. Unachotakiwa kufanya, utaingia katika peji yako ya Google, na ukishaingia hapa katika peji yako ya Google utasearch NECTA, baraza la mitihani, ambapo ukisha search tutakuja moja kwa moja ita display kama ifuatavyo. Ukisha search page yako ya Google itafunguka kama hivi, na hapa ni home ya NECTA, na ndani ya NECTA utakuja moja kwa moja utaifungua ile home, ambapo ndo utakuwa umefika hapa. Ukiwa hapa katika home, unachotakiwa kufanya utaacha hapa home na utakuja mpaka kwenye BRN au tunasema waga ni big result now. Hapa katika BRN utaikliki BRN na ndani yake inaenda kufunguka, na ndipo tutapoenda kuona taarifa ambazo zinaonesha tathmini au ule ufafanuzi wa masomo ambayo yamefanyika au yaliyopita wenzetu walioyafanya, ambayo yatakuwa yakionesha ni vitu gani ambavyo wenzetu walikosea na ni vitu gani ambavyo wenzetu walifanya, yani ni uchambuzi wa moja kwa moja. Ukishafika hapa uta scroll down mpaka hapa, nafikiri tunaona tunasema ni performance items. Hapo kwenye performance items ambapo tunaona kuna hizi nani mbalimbali. Sasa sisi tunahusiana na kuna hii, lakini pia tuna hii ambayo ni ya high school. Sasa mimi nilisha download paper la kwanza, ambapo hapo ukikliki kwa mfano hapa itafunguka miaka mbalimbali, kuna mwaka 2017, 15, 14, 13 na 12. Vile vile hata hii na yenyewe ukifungua utaona inakuonesha 2018, 17 na 14. Kwa hiyo ukifungua mfano tuseme mwaka 2017, yatafunguka masomo yote ambayo yalikuwa yanahusika kwa wanafunzi. Ndani ya hili somo mfano ukisema ufungue geography, ndo mimi nishafungua moja ya Kiswahili, hii hapa nishakuwa nimeidownload. Sasa ndani ya hili sasa kinachoenda kuonekana hii tunaita ni taarifa ambayo baada ya mtihani kufanyika inatolewa kama tathmini, ikionesha mwanafunzi swali la kwanza mwanafunzi alitakiwa afanyeje, ni vitu gani wanafunzi wangapi wamefanya vizuri, ni kitu gani mwanafunzi alitakiwa kufanya, ni kitu gani hakutakiwa kukifanya, na sample ya mwanafunzi aliyefanya vizuri, lakini pia sample ya mwanafunzi ambaye hakufanya vizuri. Kwa hiyo ukiwa kama mwanafunzi au mwalimu, hapa itakusaidia kuonesha kwamba kumbe swali hili lilitakiwa lijibiwe vipi na swali hili lilitakiwa lisijibiwe kwa namna hii. Hii ni Kiswahili mwaka 2015. Hii ni Kiswahili mwaka 2015, Kiswahili mwaka 2015, kidato cha 4 2015. Ndani yake tunaenda kuangalia kwa mfano, tuchukulie swali namba 1. Swali namba 1 hapa ni utangulizi. Swali namba 1 lilikuwa linasema ni ufahamu. Ufahamu na ufupisho. Swali namba 1 ni ufahamu. Tukisoma kwa haraka haraka hapa inahusiana na ufahamu, ni maelezo mengi ambayo yalikuwa yanaonyesha ni mwanafunzi anatakiwa afanye nini ndani ya hili swali. Ndio haya maelezo yote mwanafunzi unabidi uyazingatie. Haya maelezo yote ambayo yanasema hapa, ambayo yanaonyesha asilimia ngapi wanafunzi wamefanya vizuri na nini, lakini ndani yake inaenda kuonesha mwanafunzi aliyojaribu kujibu lile swali inavyotakiwa. Kwa mfano hiki kielelezo namba 1.1 kinaonesha hapa jinsi mwanafunzi alivyojaribu au aliyejibu vizuri swali husika. Lakini pia ndio maana hapa anasema kielelezo kifuatacho hiki. Anasema kielelezo hiki kinaonesha sampuli ya majibu ya mtahiniwa aliyeweza kufuata matakwa ya swali. Kwa hiyo ukiwa kama mwanafunzi lazima ujue matakwa ya swali yanatakaje. Swali limetungwa, je, unatakiwa ujibuje?
Kwa hiyo hapa ndipo sehemu pekee ambayo unaweza ukajua NECTA wanataka mwanafunzi ajibu vipi. Kwa hiyo ukitumia huu mtathari wa maswali kama haya kwa kila swali, hili ni swali namba 1, unaona mwanafunzi amejibuje, amepangaje kazi, ameandikaje, amefanya nini. Kwa hiyo hii inakupa mwanga au inakuandaa kujua kwamba ni kitu gani unatakiwa ukifanya unapokuwa katika chumba cha mtihani au unapokuwa unajibu swali lako. Hili kama namba 1, huyu ni sample ya mwanafunzi aliyejibu swali la ufahamu vizuri, swali namba 1. Lakini papo hapo tunaye mwanafunzi ambaye hakuweza kujibu vizuri ili swali. Hapa hapa tunaye mwanafunzi ambaye hakuweza kujibu vizuri ili swali. Naona unagundua kwamba kumbe hii na kielezo 1 2 inasema ni sampuli ya majibu ya mtahiniwa ambaye hakuweza kujibu kwa usahihi vipengele vinne vya swali la mtahiniwa. Kwa hiyo hivi ni vipengele ambavyo huyu alishindwa kuvijibu. Kwa hiyo unagundua kumbe unaweza ukaona tofauti ya huyu ameorodhesha, amefanya nini, hajafuata vile vitu muhimu. Kwa hiyo ukiwa kama mwanafunzi ambaye unajiandaa kuingia katika chumba cha mtihani, hakikisha unajua namna ya kujibu kwa kupitia hapa. Unajifunza kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye na ni kitu gani ambacho hutakiwi kukifanya. Ni kwa maswali yote. Swali namba 2 inaonyesha swali na mpaka yote yamefanywa hivyo na kujua ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye na ni kitu gani ambacho hutakiwi kukifanya. Kwa hiyo kupitia hiki kielelezo kitakusaidia kujua na yaani unajifunza kuona wenzako wa nyuma waliokutangulia walikuwa wanajibuje, ni vitu gani wanatakiwa kuvikava na ni vitu gani ambavyo hawatakiwi kuvikava. Hiyo ni kwa upande wa mtihani wa Kiswahili, lakini pia ni download mtihani huu mwingine ni wa geography ambao hii ilikuwa ni mwaka 2017, kidato cha 4 mwaka 2017. Na yenyewe ndani yake inachambua maswali yote kuanzia swali la kwanza mpaka la mwisho. Ndani yake inakuonesha swali lilitakiwa lijibiwe vipi, lakini ndani yake pia inakuonesha mwanafunzi ambaye ameweza kujibu vizuri swali husika na ni mwanafunzi ambaye alishindwa kujibu vizuri swali husika. Ukiwa kama mwanafunzi, je, unatakiwa ufanyeje wewe binafsi? Na ukiwa kama sio mwanafunzi au mwalimu au mtu ambaye unajiandaa kwa namna moja au nyingine, unatakiwa ufanyeje? Swali la kwanza tunajua waga ni ya kuchagua, haijaoneshwa hapa, lakini kwa mfano tukizungumzia hili swali la pili, ngoja tuje hapa. Kwa mfano hii question 3 ni short answers. So hii short answers maana yake ilikuwa ni majibu yale mafupi mafupi. Sasa tuangalie hapa, inaonyesha takwimu, wanafunzi waliojibu vizuri, wanafunzi waliojibu vibaya, walioshindwa kujibu kabisa, ambao hawajafanya. Yaani hapa inaonyesha ufafanuzi kabisa. Lakini sasa sisi tunachokiangalia kama wanafunzi lazima tujue, je, hilo swali litakiwa lijibiweje? Hii ni sample ya mwanafunzi aliyeweza kujibu vizuri. Anakuambia show sample of the irrelevant response by the candidate who failed. Hii ni yule mwanafunzi aliyoshindwa kujibu, alofeli, alifeli huyu kujibu, kudefine soil, kuprovide importance and dimension source of soil, alishindwa hivi. Hii ni sample ya wanafunzi aliyeshindwa kufanya hivi vitu. Alafu pia anakuambia also he or she was poor in English language skills. Kwa hapa Kiingereza pia kilikuwa ni changamoto kwa mwanafunzi husika. Kwa hiyo alishindwa kudefine soil, akashindwa kuprovide importance and dimension the source of soil nutrients. Umeona? Lakini pia wakagundua kwamba mwanafunzi also he or she was poor in what? In English skills. Kwa hiyo alikuwa na Kiingereza kibaya. Lakini unaweza ukagundua sasa, ukipitia hapo unagundua kumbe hivi vitu ni vitu fulani ambavyo mimi inabidi kama naenda kufanya mtihani nijikinge navyo au nijilinde navyo. Lakini pia ukiwa hapo unaweza ukapata kuona huyu sasa ambaye ni wa pili, anakuambia huyu ni mwanafunzi mwingine aloweza. Anakuambia hii sample 3 to show the sample of the response by the candidate who provide relevant definition. Umeona, huyu ni mwanafunzi aliojibu vizuri definition ya soil, aka explain importance of soil pamoja na to human life and mention the source of soil nutrients. Kwa hiyo huyu ni sample ya mwanafunzi ambaye alijibu vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajifunza ukaona tofauti iliyopo kati ya mwanafunzi aliyojibu vizuri, mpangilio wa kazi, namna ya kuanza swali, namna ya kumaliza swali, connection zilizopo kati ya swali na swali, ni vitu vyote unaweza kuvitoa hapo kwa kuona yule mwanafunzi ambaye baraza limemuona kwamba alijibu vizuri na yule ambaye alishindwa kujibu vizuri. Hii vitabu unaweza kudownload kama nilivyokuonesha katika peji. Unachotakiwa kufanya, unaingia hata katika simu yako, ukiingia katika ukurasa wa Google, ukifika pale una search NECTA, iki display au ikifunguka, unaingia pale home. Ukishafika home Itafunguka home moja kwa moja. Wewe unakuja kutoka pale home, kutokea pale home utakuja, utatoka home utakuja mpaka kwenye BRN. BRN ikifunguka, wewe utakuja chini kabisa hapa utakuta mitihani, kama ni wewe ni wa form 6, kama ni wa form 4, kama ni shule ya msingi, kama ni QT, vyote utaviona pale ambapo itakuonesha ni kitu gani ambacho wewe unatakiwa kukifanya. Nikuombe usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na kucomment. Wape na wengine waoneshe kwamba kuna vitabu ambavyo vinatolewa na baraza ambavyo kupitia vyenyewe unaweza ukagundua, ukajua mbinu za namna ya kujibu swali na kugundua makosa mbalimbali ambayo baraza hawayataki, na hiyo ikakutengenezea. Mimi ilinisaidia kwenye mtihani wa form 6, niliweza kujibu vizuri kutokana na hii format, nikajua aha, kumbe swali inabidi nilianze vipi, aha, kumbe kitu gani inabidi nikifanye vipi. Asante kwa kuwa pamoja nami, asante sana, asante sana.